Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Diwani taarifa, diwani taarifa.
Endesha wakwako, njoo kaa.
Mimi sikae, kikao ni cha kwako, taarifa.
Njoo kaa.
Hawa wananchi wanatuangalia sisi.
Njoo kaa.
Tuelewane tu, ni taarifa.
Kaa nyang'anya ardhi.
Ndio maana nimesema taarifa.
Eh. Eh.
Nimekuomba lakini ni taarifa.
Eh. Eh.
Nimekuomba diwani, kikao ni cha kwako. Taarifa.
Eleza.
Siwezi kuelezea hujakaa kwenye kiti chako, hujawa kwenye kiti chako.
Nimeshafunga mkutano, siwezi kukaa.
Taarifa.
Naitwa Naiman Leskar Kosianga, natokea kijiji cha Mbuyuni hapa. Swala la kwanza, mkutano iliisha pasipo maazimio yoyote ambayo vijana pamoja na watu mbalimbali walikutana mahali hapa kwa ajili ya kujua taarifa ya uwanja wa mwekezaji eka 10 iliyotolewa kiholela pasipo kuonekana mkataba wote unaoridhisha jamii. Tunaomba serikali ingeweza kutupilia jicho katika kijiji hiki, kijiji cha Mbuyuni, kuhusiana na kusimamia mikutano kwa mfumo wa kuendesha bila demokrasia. Katika kata ya Makuyuni, kijiji cha Mbuyuni kinaendeshwa kwa kulazimisha hoja ambazo wananchi hawajaridhia. Na niombe kwa serikali ya juu, ingewezekana hili waangalie kwa jicho la pekee, kwa sababu hii ardhi imeisha, watu wanachukua kinyemela, hakuna mikataba inayeonyesha kwamba inachukuliwa au mkataba inaonyesha ukomo wa umiliki wa ardhi ya wageni.
Kwa majina naitwa Mzee Misila, ni mwenyekiti wa tawi. Ili eneo la mwekezaji limeshakuwa ni shida kwa kipindi kirefu. Kijaribu kuangalia nafsi za watu hapa kwenye kikao, watu hawana amani. Ni kwa sababu gani? Ya mambo ya ambayo hayako wazi. Sasa jambo likishakuwa la siri linawapa watu hofu. Hata mtu anakaa ni kikao chake, ni kijiji, lakini hana amani. Pokea taarifa kutoka kwa ofisi ya kijiji inayohusiana na hilo eneo, inaelezea mwekezaji huyo muda wake baada ya kwisha na pia kuyumba kiuchumi kwa kipindi hicho cha corona, alikufa. Kwa hiyo eneo limebaki wazi. Eneo hilo ndilo limebaki ndani ya hichi kijiji hichi tu, hata hatua tano hakuna. Tumeona ni mali ya wananchi. Kwa sababu gani? Muda aliyepewa mwekezaji umekwisha kipindi hicho. Baada ya hapo, taarifa ya kijiji imeelezea mtu amekufa. Tumekaa, tumerudi hapa, tunakutana tena, kitu ambacho kidogo inatutia hofu.
Majina yangu ni Lembrus Leskar Kosianga. Tatizo ambayo ndio tungeegemea pale, mwenyekiti au serikali ya kijiji imekuwa ni wagumu wa kuagizwa tuletee hii, hawaleti. Wananchi wamepeana aidha kwa kutofahamu au kwa makosa, lakini wewe unayefahamu lete nyara. Ile maombi ya pili haijasoma karatasi document, sababu kitu cha kijiji imeombwa kwa maandishi, haijasomwa hapa. Kwa hiyo tukawa na mashaka ni kitu gani inaendeshwa bila maandishi aina yoyote, na tukidai basi kama kamati ya siasa hailetwi kwa ajili ya hivi vijiji. Kwa hiyo sio makosa, lakini shida, hebu muulizeni leo mwenyekiti, shida iko wapi kwenye ule mkataba? Sababu angeleta huo mkataba tukawapeleka wanaofahamu, hakuna maneno, mkataba haupo, hakuna barua ya maombi ya kwa yule aliyoomba, basi hakuna barua ya aina yoyote tuliona sisi. Kwa hiyo imekuwa tu ni masuala ya mdomo. Amekuja, ameingia serikali ya kijiji, ametuomba Magnus yule padri ameomba msamaha, yule wa Mwanza amekufa, amepata tena mwingine mpya. Jamani, si mmeandika mwenyewe amekufa, amefufuka au ni mwingine mpya? Sema mwingine tumepata Kange juu. Kuna uhuni imefanyika pale juu. Tuliombwa eneo la Sheli, lakini baadaye wanauza mbao pale.
Kwa jina anaitwa Sanare Lisimaji, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mbuyuni. Tulihitaji nyaraka kama ofisi ya chama, hazipo. Tumehitaji kumwona mwekezaji, tulipofika site hayupo, ila kuna beacon za muda mrefu, lakini mwekezaji yuko wapi? Mikataba yake yuko wapi? Zile vielelezo hamna. Na huku wananchi wanalalamika. Mara ya kwanza wamesema amefariki, lakini mwishowe tunamtafuta mwekezaji mwingine.
Sasa mwekezaji mwingine hata angepatikana, lakini angekuwa wazi, isingekuwa na shida. Kwa hiyo tulichokuwa tunazungumzia haki za pande zote, haki kwa mwekezaji na haki kwa wananchi. Kwa mfano, Magnus aliomba eka 3 kwa ajili ya sheli. Wananchi waliposikia sheli wakasema ni vyema, ni huduma muhimu kwenye kijiji chetu. Lakini mwishowe sheli iko wapi? Sasa ndio maana tunafuatilia zile mikataba, maana watu wakija kwenye mikutano mikuu wanatengeneza ulimi, lakini baadaye wakirudi kwenye utendaji inakuwa hiyo kazi imebadilika. Na sisi kwa ridhaa ya chama chetu hiyo hatutaki. Kwa hiyo sio kana kwamba tungemkuta mwekezaji yupo, tungemuona mwekezaji, tungeona nyaraka zake na kila kitu, sisi tungeridhika mtu yuko kihalali. Lakini sasa baada ya kufa mwingine akaletwa haraka haraka, hajaonana na wananchi, haionekani kwamba wamekubaliana nini, tukajenga hofu. Kwa hiyo ndio tunachokilalamika kwamba yule mwekezaji haonekani.
Kwa majina yangu naitwa Nyangusi Lomunyaki Kosianga. Kwa nini jamani tunang'ang'ana na mwekezaji? Wenyewe ndio hawa wamekosa mikataba, wamekosa nini? Tumesema ardhi haiendi, hatuna akiba ingine, wenyewe warudishie ardhi yao. Leo kuna changamoto ya shule ya chekechea kwa sababu ni eneo la mtu. Ingekuwa sio eneo la mtu tungeshasajili. Sasa hapa kwenye kijiji hatuna eneo lingine. Sasa hivi tukiambiwa tunajengewa hata sekondari, utajenga wapi? Kwenye shamba la Silonga au kwa Meng'orike? Ukiambiwa utajengewa kitu kingine ambacho inasaidia jamii, utajenga kwenye shamba la Mnyaki au kwa eneo lingine, au serikali aingie gharama ya kununua eneo. Hata jamani, tukiacha ile akiba, shida iko wapi jamani? Huyu mwekezaji miaka 8 amekufa, amefufuka. Hata Yesu hajarudi alipokufaga, yuko tu juu. Leo jamani, tusikiane kwenye kikapu hati. Kwa sababu hii ardhi si ya Lomunyaki, si ya nani, si ya nani. Ni mali ya umma hii. Hii umma amesema haiendi. Hata tunang'ang'ana nini jamani? Tunang'ang'ana nini? Kuna ugumu gani kuachia? Kuna ugumu gani? Leta basi hiyo maiti basi hapa tumuone basi kama amekufa. Lete hapa. Kwa sababu kwa kifupi ardhi haiendi mzee. Na tunaenda kwenye uchaguzi. Na hatutaki malumbano kwenye hii tawi. Hatutaki kabisa. Hii ardhi imekuwa changamoto mpaka sisi watu wengine tunawekwa ndani kwa ajili ya mambo ya siasa. Na hiyo kitu sisi hatutaki tena. Mimi ndio katibu mwenezi wa hapa na wananchi wanalalamikia hii kitu muda mrefu na hii haiendi tena mzee wangu. Tumewalilia ya kutosha. Kwenye kata mnayo. Kwenye ofisi yenu mnayo. Mpaka leo ni ardhi tu. Jamani, kuna kitu kimoja ambao ukiangalia inakuja kuleta hatari sana ambao ni balaa. Hii tawi itakuja kwenda kwa ajili ya eka 10. Na mtu yoyote amke hapa anihakikishie kwamba ndani ya hii tawi la Mbuyuni kuna akiba gani ya ardhi iliyopo. Hata hivi mkipaa miradi kama yule kijana juzi aliyojenga shule pale Naiti, ameambia wananchi, jamani mna eneo? Akaambiwa na wananchi tunayo. Akaikuwa nini? Shule. Hata nyinyi mtawekewa wapi?
Si kweli. Aliyekufa ni mfadhili wa mwekezaji, si mwekezaji. Yule mzungu yupo, Magnus yupo, hajafa, na ndiye aliyetoa eneo. Mimi hakuna mahali nimefosi, nimefuata taratibu nzima. Kwa hiyo wangu, kwa kifupi, eneo kama limeenda kwa awamu hii kwa kufuata taratibu zote za kisheria.
Kama tunamnyang'anya padri eneo, tumnyang'anye huku tukijua kwamba tulimpaga, lakini sasa hivi tunafanyaje? Tunamnyang'anya. Tumpate pia huyo padri aje kwenye huu mkutano mkuu, wale wanaosema amefariki waone kwamba hajafariki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kikao anachoendesha diwani hakiwezi kumnyang'anya mtu ardhi, kama ambavyo hakiwezi kumpa mtu ardhi. Kisheria, mkutano huu hauna mamlaka ya kunyang'anya mtu ardhi. Kwa hiyo tutapanga mkutano, watu waje mpaka koramu ya kijiji itimie na padri awepo.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.